Macho yako haitazibwa
Your eyes will never be closed,
na ndoto yako haitaibiwa na watu.
and your dream shall never be taken.
Nasema kutoka leo, ndoto yako haitafanikisha wengine,
I say from today, your dream will never make other people succeed.
itakufanikisha wewe.
It will succeed you.
Nimekufungulia njia ya kutimiza ndoto zako.
I am opening a door for you to fulfill your dream.
Nasimama hapa kama nabii na ninaongea kama nabii.
I stand here as a prophet, and I talk as a prophet.
Kutoka sasa, walioiba ndoto za maisha yako
From now on, everyone that stole your dream, wherever they are, I return and bring back.
popote walipo, warudishe haraka. Nasema warudishe haraka.
Let them bring back quickly.
Haujanielewa? Nasema warudishe haraka.
Let them bring back quickly.
Yoyote aliyeiba ndoto ya family, nasema warudishe haraka.
Anyone that stole the dreams of a family, let them bring it back.
Yoyote aliyeiba ndoto ya elimu ya watoto wako,
The one that stole the education of your children, I say as a prophet, let them bring back quickly.
nasema kama nabii, warudishe haraka. Yeyote aliyeiba ndoto ya ndoa, narudia tena, warudishe haraka.
Whoever stole the dream of marriage, I repeat again, let them bring back quickly.
Haujapiga kelele kwa Yesu.
You could have clapped at a big noise.
Yeyote ambayo anawinda ndoto zako,
Anyone that is hunting your vision, I prophesy in this pulpit,
natabiri kwenye hii madhabahu, ndoto yako haitachukuliwa tena.
your dream shall never be taken again.
Nimeweka ukuta, hawatakufikia hata wakijipanga wangapi.
I put a wall. They cannot reach you. Even if they come as a group, they will never reach you.
Nasema hawatakufikia. Yeyote anayezuia ndoto zako, natabiri kwa jina la Yesu, utapita kama upepo.
Whoever opposes your vision, prophesy in the name of Jesus. You will pass like a wind.
Wakisimama mbele yako, pita kama upepo,
When in front of you, pass like a wind.
kama upepo wa kizulizuli, hautazuiliwa.
Like a wind. You will never be.
Hakuna atakayepigana na wewe akakuweza.
No one will be able to fight you and manage you.
Natabiri katika jina la Yesu, pokea nguvu ya kutawala
Prophesy in the name of Jesus. Receive the power to rule
na nguvu ya kushinda vita.
and the power to overcome battles.
Wangapi wanataka kushinda vita?
How many of you want to overcome battles?
Nasema katika jina la Yesu, yeyote anayetaka kushinda vita iko wapi?
Say in the name of Jesus. Anyone who wants to overcome battles, any prepared battle,
Vita iliyoandaliwa, nasema hiyo vita inaenda kuanguka.
that battle is going to fall.
Haujapokea unabii huu, inaenda kuanguka.
You did not receive this prophecy, it is going to fall.
Nasema inakwenda kuanguka.